Usinipige mimi.
Wewe hizi tabia umemfundisha wewe. Wewe ndio umemfundisha wewe.
Okay,
Kumbe wewe ni muuni uliyezeeka.
Eh, ni muuni.
Wewe ni muuni uliyezeeka. Alafu naye dada tulia, tushakuvumilia.
Gani?
Tokeni nje.
Na kuomba leo ndio hiyo na nisikilize. Leo ndio hiyo mara yako Nakuomba.
Labda lako nikauni kazee. Kabisa Ndio maana nakwambia.
Yaani Ulikuwa hujui.
Ndio maana unamfundisha mwanao Na tushakuvumilia.
Ulikuwa hujui kama niko
Sasa mstupe kesi.
Ngoja nikwambie, sisi
Tokeni.
Mama yangu mimi nimekuheshimu, niko na wewe mtu mzima, lakini kumbe wewe naye uko moja na mwanao.
Yaani Mama, naomba sababu umeisha.
Yaani Tena wewe leo nakuomba na wewe
Hata mama ni yako.
Wewe endelea kushuti, wametupiga. Endelea kunipiga picha, wametupiga.
Tumekupiga wapi?
Mmetupiga.
Wewe umepigwa wapi?
Jinsi mmeshika kwa nguvu mikono yangu nyinyi. Wakosha.
Kwani mnataka nini?
Eh, nituleke leo, nituleke na onene. Nituleke shinache. Onene. Nene pia.
Yaani mnachokitaka nyinyi mnataka kitu gani?
Tunachotaka ni ndoa.
Sijui nini sijui media ZOMPA, sijui media ZOMPA. Si ndio unaenda kurusha mitandaoni? Iko hapo mimi Hicho kitu sijui media ZOMPA sijui nini.
Hapo wewe leo umekuja ili nani?
Si ndio nakirusha mitandaoni kwa mtu akibonyeza kwa ndo anaona taarifa za watu, si ndio?
Wewe unatafutia matatizo ujue.
Wewe ndio unajitafutia matatizo.
Mimi sitaki.
Wewe kaka, kwa usalama wako hii ndio utairudisha wewe. Yaani sio mimi, wallahi sio mimi.
Wewe umeshakuwa kumshauri mwenzio.
Wewe uliolewa bahati mbaya. Yaani wewe uliolewa bahati mbaya.
Mimi nitapaka nipige
Uliolewa bahati.
Naona mtu.
Mimi nimekuona umekuja mamangu mtu mzima. Ah, mamangu mimi sitaki matatizo naye. Mimi naomba nimuondoke.
Nimeisha wasema hamna mpaka huyu mtoto arudi kwa mwanaume wake. Ninyi mnaleta tu fujo na kuturekodi bado mko mnaturekodi.
Kwani usimtulize huyo mwanao atulie?
Kaa hapo tulie. Na mama msamee, mwambie msamee. Eh, nini? Jamani. Ai, mmetupiga lakini mmetupiga.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, akumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Yaani sasa mimi siwezi nikafanya chochote bila kurekodi. Maana kama nyinyi mmekuja hapa mnataka mimi tuongee, niwasaidie ama sijui tuelekezane vitu gani, mimi lazima kila kitu nishuti. Sasa mnavyosema mtaki kushutiwa na kwa uongo.
Wewe kama yale madude yako yale ndio yanaleta matatizo yote. Yale makamera yako sijui nani wako yule anayepiga picha.
Afisa, Muda wote ina maana tunaenda nyuma. Tunaenda nyuma tunarudi mbele, tunaenda nyuma tunarudi mbele. Muda wote mngemwacha kameramani ashoot sasa tungetushamaliza tunafanya mambo mengine.
Ndio azime kamera tuongee.
Umeona?
Kwani unajua sisi kimetuletea nini?
Sasa mimi siwezi nikashoot nikaongea na nyinyi bila kujua mmekuja kwa lengo gani.
Hebu baba nani Subi, hebu Ngoja baba, samahani.
Kamera inaendelea, tunaendelea kuongea.
Mimi hapa nimekuja haya mambo yaende kuisha.
Chukua mic, chukua mic.
Haya mambo ya kujirekodi ndio mambo ambayo yanakwenda kuendelea. Hivi unajua moto gani ambao umewaka huko?
Mimi naomba nikuwekee maiki hapa tushoot.
Ya nini mimi? Yaani hii tena mimi nataka tena ije iwe kama uliomfanyia huyu.
Basi, Yaani ni bora ni rekodi alafu nisiposti, lakini ile video yenu niwe nayo. Msije mkaja hapa mkasema nimewaibia sijui nini, ndio kunipa kesi.
Ah, mimi mambo ya kujishuti ndoho.
Ah, basi baki hamna kitakachofanyika sasa hapa mwanangu. Nafanyaje?
Mapicha picha ya nini sasa mapicha picha tena?
Sasa usimuona muda wote tunakaza kuzungushana kwa jambo moja.
Yaani mimi mngenielewa tu. Mimi huyu ni mtoto wangu kabisa, mtoto wa dada yangu. Mngenielewa swala moja.
Chukua maiki basi.
Ah, mimi huko hamna. Kwani hapa hatuwezi tukajielewa mpaka tuwekeane uto tudude jameni. Mpaka kuwekeana tujitu twa nini? Mimi nataka kitu kimoja tu, huyu ajirudi na mme wake. Mme wake yeye hapokei simu baba. Tumekuja kisitaarabu tu. Akipiga simu anani hapokei, tukibadili nambari hapokei, kwa sababu ya lile jambo ambalo mmelifanya ni nyinyi sasa, kwa sababu hili jambo limeanza kwa nyinyi, ndio maana sasa imekuja kuleta shida, ndoa inakufa.
Jambo gani? Hilo jambo ambalo tumelifanya sisi jambo gani?
Ya kumpiga huyu mapicha.
We kaka, sisi tumekuja kistaarabu leo. So maana tangu nifike nimenyamaza kimya. Wewe una maana hujui ulichokifanya wewe? Hujui ulichokifanya wewe?
Ngoja kwanza.
Tuongee taratibu.
Afu punguza hivyo vidole tuongee Issue iko hivi.
Tuongee taratibu. Kama umekuja hii tuweke sawa, tuongee taratibu tuelewane.
Mimi naona hivi. Unajua mama iko hivi kulingana na hiyo habari ambavyo jinsi ipo.
Eh, ndio baba, naona wewe unaelekea kusudi.
Naweza ndio nikawa vizuri, lakini issue iko hivi mamangu.
Baba.
Mimi nachoshauri hiyo mic ungechukua. Kwa sababu naomba nisikilize kwanza, kwa sababu hata hapo hapo, kwa sababu gani ungeturuhusu?
Haina shida, namshikia. Acha nimshikie.
Hivi kumbe bado mnaendelea kuchukua vya kuchukua jameni.
No, mama, naomba nisikie point yangu. Naomba nisikie point yangu.
Jamani.
Pia jamaa anachofanya, kwa sababu mpaka mume wa huyu dada alivyoona hilo tukio ameliona mtandaoni. Kwa huenda ili jambo lingekuwepo ni ndani, kwa watu huwa wanasameheana kwa makosa hata kama ni ya kuchiti. Lakini huenda ili jambo pia litakavyokuwa labda linachukuliwa kiushahidi, Linaweza pia likamaliza, kwa sababu jamaa huenda amegafilika sana, kwa sababu jambo lake limekuwa wazi kwa kila mtu. Kwa hiyo tunavyofanya hiki kitu, nyewe mnaweza lilikuwa liishie mtandao.
Jambo lilianzia mtandaoni liishie huko kwa mtandao.
Unaweza ukaona kama vile unajishusha, lakini kumbe hilo jambo likapelekea hali ya kwamba kuona namna gani mke wake amefanya, amejutia hilo tatizo.
Mimi mnaniona niko mshamba eti?
Hapana mama, ndio inaweza likamaliza hilo tatizo.
Labda hivyo eti tufanye hivyo.
Jaribu kufikiria dada nawe, sababu jamaa amelionea.
Hebu tujishauri na wewe sasa, umekuja tuyamalize nani?
Ngoja. Hebu leta hicho kidude. Leta hicho kidude. Kinakaa wapi?
Mimi nataka nimwekee tu mai hapa.
Wapi?
Au nimshikie tu, haina shida. Nakushikia tu, tuendelee. Tuendelee tu.
Maana naona tunapoteza muda. Kichwa sisi sio vidude vyenu hivyo.
Sawa.
Na kwa taarifa mimi zile kamera zenu tangu siku ya kwanza mimi siziogopi wala nini hizo kamera zenu, sijui kamera.
Ah, basi sawa, tuzungumze lilo kuwepo. Mimi nimekubali kuwapokea, mmeingia hapa fresh, tuzungumze kilichokuwepo jamani.
Sogeza sasa mdomo hapa sababu
Mamangu ehe. Swala zima liko vipi?
Aha, hapo sasa tuongee sasa kwa usitaalabu kabisa ili tusije tena tukaharibu. Maana hizi mnazozitumia hizi ni hatari kwa afya ya maisha ya wa mtu. Yaani mimi pia kabisa.
Sasa itumie ili mkweo ajue kama umejutia, yani unamwombea msamaha binti ili jamaa anaweza kaelewa kupitia hii video. Usiwahi tu kuiclash.
Aha.
Yeah.
Unaweza kuomba msamaha hapa, mume wako akaona video akakusamehe huko huko.
Akaona kweli umejutia.
Lakini nyinyi si mnaweza mkajiona naye, mkaonana naye.
Hayo yote inawezekana. Maana akasema nyinyi sababu iliyowafanya mrudi hapa leo. Unajua mwanao siku aliondoka hapa, aliondoka vibaya sana. Ana aliondoka vibaya sana huyu mwanao.
Na aliumia kwa sababu alichemka mno usiku, sijui mlimpiga, sijui mlifanya na manini. Sasa ni hivi, kama atakuwa ananisikia huyo baba ambaye ni mume wa mtoto wangu, ili swala kwa kweli ilikuwa ni habati mbaya tu, haya mambo tu yangeisha, yeye ameisha jirekebisha. Yani na wewe unakuwa unaongezea sasa maneno. Mimi naishiwa.
Yaani hapa ngoja nikwambie kwa ufupi, sawa, kwa ufupi. Wewe kaka wewe ndio chanzo cha matatizo yote. Nadhani sina haja ya kurudia tulipoanzia. Kwa kuwa wewe ndio ulionivunjia ndoa yangu. Kama ulivyomtafuta yule bwana nikamkuta hapa, ndio mtafute unirudishe kwa mume wangu. Yaani full stop, ndio hicho kitoto letu.
Yaani kitu ambacho wewe ukijui, mimi sijamtafuta mwanaume wako. Sawa? Mwanaume wako yeye ndo amenitafuta mimi. Amekuja hapa amenidanganya ndugu yake basi. Kwa sababu ukiangalia video ile pale ilipokuwa. Yeye kakupigia simu kaniambia anakuja hapa sasa anakuja kufanya vitu gani. Hajaniambia mimi kama anakuja hapa kwa sababu anakuleta wewe. Kwanza mimi nilikuwa simjui. Namba zake nimezitoa wapi mimi jamaa? Yeye kachukua namba zangu huko anitafuta mimi, kaja hapa anadanganya danganya na kumbe kaja na wewe, mimi sijui.
Kwa hiyo utamtafuta tusuluhishe, umtafute. Maana sasa wewe unaona unajitetea.
Sasa wewe mimi usinipelekeshe, maanake mimi siwezi kujitetea, jitetea wewe kwani nisikilize, hiyo ndio shida ya mwanao.
Sasa wewe baba, nani kakupelekesha hapa? Mimi mwenyewe ni mwanangu hana shida
Shida ya mwanao ana jeuri. Nisikilize, huyu mwanao ana jeuri. Mara wewe sijui ukoo wangu, sijui hivi na hivi, mimi na ukoo mkubwa, mara sijui unajua mimi nani. Huyu mwanao ana jeuri.
ya kwa mtu jinsi
Wewe kaka wewe.
Hicho ndio kitu ambacho
baba
Wewe kaka wewe.
kinafanya huyu ni kiburi.
jinsi alivyoathirika kimoyoni na lazima.
Wewe kaka wewe.
Toka mwanzo huyu ana kauli mbovu mwanao. Wewe unakuja kwangu mimi unataka mimi nikusaidie.
Hivi ungekuwa ndo mimi ungekuwa na kauli nzuri. Yaani wewe mtu unamfuata mtu guest, hujui details zozote, hujui mtu ana makubaliano gani na mtu, unachukua na midude yako yule mjinga mwenzio anayepiga picha hapa, anaanza kupiga picha, anaposti huko mtandaoni, alafu unataka mtu awe mstaarabu. Ungekuwa mstaarabu, ungekuwa mstaarabu wewe.
Yaani nyinyi kweli mnamfanyia mtu surprise, yani mnakwenda kumfanya
Yaani wewe nenda kaongee na mwanaume wangu, tunafuata jibu hapa hapa. Yaani hilo ndo
Mama, nasikize, mimi naomba uongee wewe kwanza. Wewe unataka nikusaidie kitu gani?
Sio mimi unisaidie, msaidie huyu mtoto wangu arudi kwa mwanaume wake. Mumpigie huyo mwanaume kwa sababu nyinyi ndio mnajuana naye, mnajijua na ndio mliisha haribu na yeye. Muhakikishe kabisa ameisha mrudia huyu. Huyu sasa hivi hapa yuko nyumbani tu, havieleweki wala nini. Mwanaume ambaye ni mume wa ndoa yule
Mama,
Kwani
jameni.
iko hivi.
ulishindwa kumtafuta mume huyo mkwe wako, si mkwe
Iko hivi mama.
Na mtafutaje?
wako mdogo?
Waharibifu ni nyinyi wa jameni.
Sikiliza mama nikwambie, iko hivi kwenye swala la kuchiti, mtoto wa kike anapochiti, yani hata yeye mwenyewe anaona sawa.
Ongea Kiswahili cha kawaida, mimi mambo ya kuchiti na nini
Msubiri kwanza Roki.
Anavyosaliti mtoto wa kike, hata yeye mwenyewe anaona aibu.
Roki subiri. Hivi nataka niulize swali moja. Ina maana nyinyi toka alivyotoka hapa hajaongea na mume wake au hajaenda kwa mke wake, kwa mwanaume wake tena?
nani? Nani aongee naye?
Huyo mwenyewe.
Wewe uliongea naye, labda anakuuliza wewe.
Mimi namuuliza huyu aliongea na mume wake toka toke hapa.
Toka ametoka uliongea na mume wake? Bwana anaumia bwana. Ndio maana mimi na
Kwa nini wewe usimpigie simu mkwe wako kaongea naye?
apokei. Wewe baba vipi wewe? Mimi namekwambia apokei simu na tumebadili nambari nyingine, tunapiga mtu ana bloko. Hivi mnataka tuongee lugha gani jameni? Tuchukue nini, sheria gani tufanye?
Hivi mama, unapata ujasiri wa kumtetea jambo kama hili binti alichokifanya unakiona? Yaani naona kabisa kama binti sasa yuko na mwalimu wake hapa.
Baba usikandamize.
Unaona wewe kaka, wewe tena ndio hichi chako ukijui kabisa tusivurugane.
Ndio ninachokiona. Ndio ninachokiona.
Kwa hiyo ndio kuniambia huyu na yeye ana wanaume wengi, si ndio?
Kwa sababu kitu ulichokifanya wewe, kitu ulichokifanya itakuwa usubiri mwanaume mwenyewe akajifikiria.
Ananitukana. Baba unanitukana.
Sikutukana, nakwambia ukweli.
Unanitukana kwamba mimi niko na mwanaume wewe.
Kwa nini unatetea hili jambo?
Unapata vipi ujasiri wa kumtetea mwanao ambaye amesaliti?
Mimi sitetei.
Sisi tumekuja kutetea, tumekuja kusema arudishe ndoa.
Kafumaniwa, unamsaliti mama, unakuja na
Baba, hiyo ni ndoa.
Yaani mimi nilijua mamangu unakuja unakaa hapa unaanza kumsema mwanao, ajutie kosa alilofanya.
heshima yako, unakuja kumtetea. Unamtetea huyu binti alichokifanya. Mama, huko serious?
Yaani mimi si tutoke nyumbani aje kunisema hapa hapa.
Yaani unambeba mama unakuja kwa
Wewe kama nani?
Nani?
Wewe kama nani?
Subira, subira.
wewe, kosa lako, subiri huruma ya mwanaume yenyewe.
Kwani hapa wanaturekodi? Wanaturekodi.
Wanarekodi, acha achana nao.
Hapana, kama ni jameni, toeni kwanza hizo rekodi tuendelee na mambo mengine tuwe.
Wewe itakuwa uone aibu.
Wewe mimi sioni aibu kwa sababu hata wewe mwenyewe mkaka
Itakuwa uone aibu.
Nani?
anakuchiti
Huyu dada mimi nakwambiaje, huyu ni mjeuri.
Acha basi. Ah, nizungumze nini?
Mwanaume wake ni mpole, ila huyu ni mjeuri.
Kwa nini mnatupika sasa hayo mavita?
Johnson.
achana nao tangu siku ya kwanza.
Mbele ya mume wake ashindwa kuomba msamaha, huyu hapa.
Wanatutukana sasa, wanatutukana sasa.
Hawa ndo walivyo, achana nao tangu siku ya kwanza na rekodi, sijui ndo wanaenda kuuza.
Kashindwa kuomba msamaha mbele ya mwanaume wake hapa.
Yaani wewe unaachanisha watu afu unaenda kuuza vitu.
Wewe haukuomba hata msamaha.
Mbele ya mwanaume wake ashindwa kuomba msamaha. Hata kuongea nisamee hajasema.
Haukuomba msamaha.
Wewe nao ilibidi
Wewe baba aje na
Huyu mama
uombe wewe uomba nini?
Yaani mimi ndo naomba msamaha.
amekuzoa zoa tu au umefuatilia?
sio amenizoazoa bwana.
Wewe ndo ungeenda kuomba msamaha. Wewe unamaanisha unasema uomba.
Amekuzoa. Kwa sababu mama mwenye heshima zako hivyo huwezi kuja kutetea upuuzi aliofanya. Itakuwa subiri heshima ya mwanaume.
Kwa hiyo nyinyi mnataka ndoa ife?
Nini?
Mnachotaka ni ndoa ife.
Sisi hatutaki, yeye ndio aliyeiua ndoa yake.
Mimi nataka mfanye utaratibu, mzungumze na mume wake, kama ni kumuombea msamaha mumuombee. Tumekuja hapa kwa usitaalabu tu.
Huyu hawezi kuombewa msamaha, itakuwa subiri busara ya mwanaume wake.
Wewe hata kunipiga kichwa kwa ndimi, lakini
Busara ya mumeo.
Mimi si post, nimechukua video si post kokote.
Busara ya mume wako itakuwa, yani yeye ndo akae afikirie kama kuna pungufu
au nini?
Si post, nachukua tu isitokee vurugu.
analipata kupitia wewe akufate.
Kuposti ni nini?
Wewe kaka wewe kaka ulovaa kofia.
Nini?
Kutuma kwenye mitandao.
Sikujui, hunijui.
Situmi kwenye mitandao, nimechukua.
Mimi najua kitu kinachoendelea.
Yaani sikujui, hunijui.
Eh.
Ili jambo huyu unamwona huyu hapo. Huyu mimi ndo mbaya yangu mpaka nakufanya hapo.
Sasa huyu ndo mimi, alafu sio mbaya wako.
Sasa kama mimi ndo mbaya yako,
Huyu ndo chanzo cha matatizo yote.
Sio mbaya wako.
Alafu wewe unaanza kusema oh sijui kuomba msamaha.
Wewe ndo chanzo wa kutokutulia kwenye ndoa yako.
Ulikuwapo? Ulikuwapo? Mke wako katulia.
Tulia.
Mke wako katulia.
Aha, hivi kumbe nyinyi mko waharibifu hivi?
Yaani hao ndio hivyo
Uharibifu wa nini?
Wewe unamjua, na kwa nini umharibie?
tumekuja kistaarabu. Sisi tumekuja kistaarabu.
Kwa nini ulimtaka wewe?
Nimemharibia nini?
Wewe ndio uko unamtaka.
Nimemharibia nini?
Utamuoa sasa wewe.
Sasa mimi nimuoaje mtu mchafu kama hivi?
Wewe baba, nisije nikakuvunja sheria mkononi wewe. Nisije nika
mamangu mmekuja hapa, mimi nimekuja kesta.
Mama, usitumie hata nguvu.
Unajua mimi kumruhusu yule jamaa kule muingie huku,
Mimi kugombana na wanawake wenyewe naona hata aibu.
ustaarabu unaishaka bana, kama mambo hauwezi kuweka sawa.
sio kama mimi ni mpumbavu. Nimekuona umekuja mamangu mtu mzima, nimekuheshimu, nikaona bana tunakuja tunazungumza.
Ungemheshimu ndio ungekubali jambo aliloliongea kwa sababu
Heshima.
Sasa nyewe yaani nyewe mnanikomand, kwa nini mnipelekeshe?
wewe ndio chanzo cha matatizo yote.
Yaani kwa nini unipeleke mbio?
Na wewe mbona ulipelekeshwa kule geti, ulipelekeshwa na yule mwanamke ulikuja naye siku ile, yule mwanamke mnene nani yule?
Kwamba yani
Ulikuja naye alikupelekesha au ndio nani?
Zompa, kumbuka hivi, kila tabia huwa inazeeka. Kila tabia huwa inazeeka.
Sasa kwa taarifa yako hela kukulipa hatuna na utafanya tutosema sasa.
Kuna kitu nakiona.
Hela kukulipa hatuna kama hao wajinga ndio anakulipa ili mimi uvunje ndoa yangu, hatuna hela kukupa. Bado tafute kazi na
Mnajua
Kumbe kinachokudisha kwa mmeo njaa, unawaza unakosa
mimi
Sasa
matumizi.
hatuna hela ya
wewe
Njaa.
kukulipa. Yaani utafanya hili jambo.
mimi kama unilipe.
Wewe umelipwa ili uje kupiga picha uposti mitandaoni mimi niachike. Sasa kwa taarifa yako bila shilingi 100 ili jambo utalitekeleza.
nyinyi watoto, nyinyi watoto wa kiume
Kwa sasa
Unatupiga mkola wa nini?
Sio mkwala.
nifanyeje ni maana utanitia fimbo na nifanyeje?
Yaani hiyo nitanifanyaje ndio ipo kwenye mabano utaona nitakachokufanya.
hey.
Wewe mtoto wa kanda ya
Ah, unaona mwanangu.
Sio
Ziwa.
Alafu hii meza hiki ni kioo dadangu.
nimemuona.
Ukinivunjia hii, hiyo ni habari nyingine. Hatotoka mtu pale.
Yaani wewe ili kwa taarifa yako hili yaani nakwambia hivi humu humu ndani kwako
Hatotoka mtu pale nakwambia kabisa.
Hey.
zitatokea maiti za kike na za kiume. Tumekuja wanawake watupu.
Ni mpaka kieleweke, mpaka kisomeke
Maiti za wanawake zitapatikana na za wanaume zitapatikana.
Mama, unasikia kauli za mwanao ongea?
mwanangu. Sio kusikia tu.
Sasa unavyosema
Nyinyi
Kwa kweli.
wewe unavyosema atakuwa toki mtu.
mnajua ni kabila gani?
Unavyosema atakuwa toki mtu.
Eh?
Mnajua ni kabila gani?
Yaani wewe mama na tena kuletea habari za mwanao za kutisha na makabila, umeona sasa?
Msiletea habari za Nyerere. Kwani kabila sisi ndio hatuzuii?
Hivi kwa nini mnapenda sana hivi, mnaamini sana katika makabila yenu kwamba yaani nyinyi mnatishika na uchawi au mnatishika na nini?
Yaani makabila mengine tunakula watu. Yaani wenyewe tunakula watu. Tena nyama kama yako ndio tamu kama nini wewe?
Sasa nisikilize, anaenda kaniroge sasa.
Nikakuloge, yaani wewe unajua mzito kama
Yaani kwanza si ajabu, si ajabu.
Wewe tumekuja kwa wema, tunataka urudishe hili swala.
Nisikilizeni, si ajabu mlishaenda kujaribu kuroga mmeshindwa, ndio maana mmerudi hapa. Yaani si ajabu mlishaenda kutesti si kwenye kabila lenu.
yaani mnacheka kicheko cha hasira. Tukuloge wewe. Yaani tukuloge ngoja. Wewe nakutia hatari.
Huyu anachukua na anachukulia
Nitoe na duda yako na nitoe na
Dadangu,
uzito.
duda yako.
dadangu, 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 unachokitafuta dadangu, dadangu.
Wewe kaka usinishike. Niache. Nitoe na duda yako. Nitoe na duda yako
Unachokitafuta.
Unataka kumpiga.
nakutia hatari. Ah, maduda yako si wewe kaka niachilie.
Ah.
Kama mnatupika
Poa, nataka nipigane na wanawake.
Niachilie.
mtupige. Kama mnatupika mtupige.
Nataka nipigane na wanawake leo. Eh? Tupigane.
Hebu niachilie kaka.
Hem, subiri basi, kaa hapo.
Nini?
Dadangu unachokitafuta.
Kwani anachilia mjinga mwenza mimi simjui.
Wewe usiniite mjinga.
Ndio niache sasa wewe nani?
Kaa chini hapo.
Wewe nani? Ah, niache.
Mwache, mwache, unamshikaje kwa nguvu?
Yaani kwanza huyo unamtetea.
Unamshikaje kwa nguvu?
Kwanza huyo unamtetea ni mpumbavu, jaka nivunjia ndoa yangu.
Hivi mwanangu mmekuja kugombana au mmekuja
Tulia.
Wewe unajua ugomvi
kuelewana?
Tulia.
ulikoanzia? Wewe unajua unamtetea kafanya nini?
Tunagombana kama hamtaki kuelewa.
Sawa.
Ah, niache sasa.
Tulia.
Kwani umekuja unataka nini?
Ah, niache ndio natulia. Tunataka ukasuluhishe kudadeki wewe.
Kwa hiyo lazima mbona tupandishie sauti sasa?
Alafu punguza sauti.
Yaani ulazima ndio utauona leo kama hiari, kama lazima ndio utajua leo.
Ah, mimi sisuluhishi sasa.
Unaona sura yangu inavyoongea.
Si mnasema lazima? Ah, sisuluhishi.
Mama mdogo namuona huyu. Wewe kaka niachie.
Sisuluhishi.
Wewe hebu muache basi, mbona umeng'ang'ania kumshika kwa nguvu?
Wote mwache. Oh, mimi wewe nitakupiga.
Unataka kumfanya nini sasa? Hebu muache.
Wewe kaka wewe.
Nitakupiga.
Jamani, hivi mimi kwa sababu mnaniona niko
Mama mdogo, mama mdogo, mwelekeze mtoto wako.
Wewe niachie bwana, wewe kaka
mnaniona niko
Mmekuja tuzungumze, mmekuja kufanya nini basi uelewi?
Hem, tulie tuongee basi. Mama, mbona kama hatuwaelewi?
Yaani wewe kaka wewe.
Mtatuelewa tu.
Nitakutia sawa na
Yaani kama mmekuja mmejipanga, mmekuja kishari,
Nimewaambia kwa utaratibu tu kwamba
Wewe ndio mshari.
tutazinguana.
Wewe ndio mshari.
Nisikilizeni.
Umemwalika sisi.
Kama mmekuja kishari, tutazinguana. Kama mmekuja tuongee, kaeni tuongee.
Yaani wewe huyu umemwitia nini? Huyu alikuwa hapa tunafanya ugomvi.
Huyu siku zote yupo. Wewe tu umuone.
Huyu hapo siku mbona
Nisikilize.
Mimi nipo hapa homo.
siku ya mtu.
Nisikilize.
Wewe kaka unafanya mambo ya ajabu afu unaenda kuuza, si ndio?
Nakwambia hivi.
Hizo ni njaa. Yaani wewe unaenda kunifumania mimi alafu ukauze.
Na wewe mbona umeyafuata yale mambo ya ajabu tena?
Mambo ya ajabu ndio hayo sasa ya ajabu yaje kuwa mema usuluhishi. Yaani wewe ulichokianzisha utakimaliza, ngoja nitakutia hasara mimi leo
Zompa.
Oya.
ni lako sijui nini.
Zompa, mwambie aondoke.
Wewe nani? Ukimpiga,
Kaka mimi nikupiga kwanza wewe Huyo bila kumpiga wewe.
jameni.
Ongea na binti yako.
Nitakupiga kaka, nitakupiga.
Oa.
Mwache, yuko na hasira zake,
Ushache.
Basi mtulize, amtulize mwanao basi.
mwache.
Mimi sitaki matatizo naye ujue. Mimi sitaki ujue.
Nimesema umwache.
Mimi sitaki ujue.
Sasa mimi hao yote tunafanya nini?
Nitakupiga kaka.
Zompa, jamani basi nendeni.
Wewe nitakupiga.
Mkalishe chini mwanao basi, mkalishe chini mwanao.
Yaani mpaka kieleweke. Na hii kama ni kwenye taarifa ya habari itaenda ifike tu na kwenye taarifa ya habari jinsi
Mkalishe chini mwanao.
Yaani tunamnyanyasa.
mnavyonyanyasa wa mwanamke.
Si umkalishe chini
Mmetupiga.
Kaongee
mwanao sasa.
Wewe mimi sikai chini, nishachoka, tumekaa chini karibia nusu saa.
na mwanao tabia zake mbovu.
Mmetupiga.
Yaani wewe kaka wewe.
Wewe endelea kushuti, wametupiga. Endelea kunipiga picha, wametupiga.
Tumekupiga saa ngapi? Tumekupiga wapi?
Mmetupiga.
Wewe umepigwa wapi?
Jinsi mmeshika kwa nguvu mikono yangu nyinyi. Wakosha.
Kwani mnataka nini?
Ndio maana tunarekebisha.
Nituleke leo, nituleke na onene.
Mnataka nini?
Nituleke shinache. Onene. Nene pia. Hii hapa ni tunachotaka ni ndoa.
Yaani mnachokitaka nyinyi mnataka kitu gani?
Sijui nini nini, sijui media ZOMPA, sijui media ZOMPA. Si ndio unaenda kurusha mitandaoni iko hapo mimi naongea nacho.
Hapo wewe leo umekuja ili uje kufanya nani?
Hicho kitu sijui media ZOMPA sijui nini. Si ndio nakirusha mitandaoni kwa mtu akibonyeza kwa ndo anaona taarifa za watu, si ndio?
Wewe unatafutia matatizo ujue. Mimi sitaki.
Wewe ndio unajitafutia matatizo.
Mimi sitaki.
Wewe kaka, kwa usalama wako hii ndio utairudisha wewe. Yaani sio mimi, wallahi sio mimi.
Wewe umeshakuwa kunishauri mwenzio.
Sawa.
Wewe uliolewa bahati
Mimi
Mnakaa mnafanya nini?
mbaya.
nitakuzingua. Wewe
Yaani wewe uliolewa bahati mbaya.
Mimi nitapaka nipige huyu kaka.
Uliolewa bahati mbaya.
Mimi nitakuzingua.
Nataka nipige huyu kaka basi.
Roki mwachie, mwachie.
Yaani basi tulia dada.
Roki mwachie.
Dada.
Mwachie, mwachie anipige.
Piga mwanangu.
Mwachie anipige, mwachie.
Unapiga.
Oa, mimi nitakukanda, oa.
Yaani huyu kaka. Wewe kaka wewe.
Oa, nitakukanda nakwambia kabisa.
Hebu niachie.
Hivi huyu vipi huyu?
Niachie wewe, nitakupiga na nitakupiga sawa.
Nitakukanda.
Unataka nipige mimi?
Ndio.
Mimi nitakutandika makofi.
Toka hapa niache sasa. Unanijua unanishika unanijua.
Jaribu wewe.
Unajua niachie, hatuondoki.
Mamangu, hebu naomba niondoke. Nendeni.
Hatuondoki.
Niachie
Leo mpaka
Mama, nendeni, nendeni.
wewe kaka.
kieleweke.
Hebu ondokeni.
Nitakupiga wewe unijui vizuri.
Hebu ondokeni kama tunashindwa kuongea tukaelewana, hebu ondokeni.
Sawa. Nendeni.
Sitaki matatizo.
Mimi naona mtu
Mama nenda.
Mimi nimekuona umekuja mamangu mtu mzima.
Hebu nisikie.
Ah, mamangu mimi sitaki matatizo naye.
Mama nenda.
Mimi naomba nimuondoke.
Nimesha sema hamna mpaka huyu mtoto arudi kwa mwanaume wake. Ninyi mnaleta tu fujo na kutulekoti bado mko mnatulekoti kwani?
Kwa nini usimtulize huyo mwanao atulie?
Kaa hapo tulie. Na mama msamee, mwambie msamee. Nini? Jamani. Mmetupiga lakini mmetupiga.
Dada.
Okay, mkaje.
Yaani unajua mimi yaani hivi vitu.
Mimi sielewi, yaani mamangu kwani mmekuja huko mnakaa mmezamilia shari toka mlipotoka.
Yaani mpaka mikono yangu naionea huruma. Mimi
Hadi wewe kaka, mimi nitakuja nikupige nikuumize wewe. Nitakuja siku nikupige nikuumize.
Hem, sikia, unataka
Wewe na ule mwenzio na shangaa na
Mimi naomba nani?
unaweza kutupiga sisi?
Hebu tulia. Tulia. Naomba ahadi zenu. Kama mnampigia huyo bwana, sisi tukija hapa tukutane na majibu.
Mama, naomba nisikilize. Huyu mwanao asikutoe akili. Alichokifanya kifuatilie, ni kitu cha kipumbavu.
Wewe acha kunitukana. Umeona akili yangu imeruka? Umeona akili yangu imeruka?
Kwa hiyo mama, wewe unataka kusema nini?
Nipige.
Wewe hizi tabia umemfundisha wewe.
Nipige.
Wewe ndio umemfundisha wewe.
Nipige.
Okay, chaka.
Kumbe wewe ni muuni uliyezeeka.
Ni muuni.
Wewe ni muuni uliyezeeka. Hapo naye dada tulia, tushakuvumilia.
Mtoe nje.
Mama, tokeni nje.
Pigani.
Na
Bakosha he.
Oya, tokeni nje.
kuomba. Leo ndio hiyo mara, na nisikilize.
Yaani mimi nikwambia.
Leo ndio hiyo mara yako ya mwisho kuja hapa.
Aka nako nikauni kazee, kameshaomba.
Nakuomba.
Yaani ngoja nikwambie, mimi nakuomba.
Ndio mimi nakwambia. Ndio maana unamfundisha mwanao upumbavu.
Ulikuwa hujui. Ulikuwa hujui kama niko muuni.
Na tushakuvumilia. Sasa mstupe kesi.
Ngoja nikwambie na sisi
Tokeni.
Mama yangu mimi nimekuheshimu, niko na wewe mtu mzima, lakini kumbe wewe naye uko
tunakuomba.
Yaani moja na mwanao.
oya.
Mama, naomba ni salamu umeisha.
Yaani
Ngoja basi sasa.
Tena wewe kuja hata mama ni
leo nakuomba wewe mara ya mwisho kuja hapa.
Yaani mimi naomba nisikilize.
kuja hata heshima kuita mama.
Wewe kaka, naomba na mimi
Ndio hiyo mara yako ya
Hapo wewe
nisikilize.
mwisho kuja hapa.
nenda.
Naomba na mimi tunaondoka ndio.
Mimi sina haja ya kusikiliza.
Naomba nisikilize.
Ndio hiyo mara yako ya mwisho kuja hapa.
Yaani hii ndio itakuwa mara ya kwanza, maana yake itajirudia jirudia. Hadi utaacha
Unaondoka uondoke.
Ndio hiyo mara yako ya
tabia na
Unaondoka uondoke.
mwisho kuja hapa.
tumepanga tunaondoka.
Nakwambia.
Hapa tutakuja.
Kuondoka tunaondoka.
Nakwambia.
Ila tunarudi.
Hapa tutakuja.
Kila siku tunakuja.
Sasa rudi.
Twende.
Yaani siku nyingine ukija mimi nitakufurahisha.
Twende. Hapa tutakuja.
Yaani usione kama hivi unapiga piga kelele na kuangalia na kuchekea unachukulia poa.
Yaani wewe kaburi lako kushoto la kwangu kulia.
Oh, hapo usiniambie hivyo.
Kaburi lako kushoto la kwangu wewe.
Usiniambie hivyo na kuelekeza. Wewe unatakaje?
Nimesema
Unatakaje?
muweni.
Unatakaje?
Jameni, jameni.
Unatakaje? Wewe unatakaje?
Mnataka nini sasa? Mnataka nini sasa?
Nenda
Unatakaje?
Wamuue.
Unatakaje?
Wewe usinipige mimi.
Wewe hebu mtoe nje mwanangu, mtoe nje.
Mnataka kumtangana mwanamke.
Hebu ondokeni, mimi nitakupigia wewe.
Twende. Tunakuja na sheria. Tunakuja na sheria. Ngoja.
Sheria ya nani? Ondokeni.
Sheria.
Hapa tunarudi.
Tokeni.
Majambazi wa kike nyinyi.
Mbwa nini mbwa? Na mbwa ya kiume nyinyi.
Sawa, sawa. Zeeka. Malaya mzee. Mzee na chenyewe kimezeeka. Hadi kuna vipumbavu vina. Bwana mdogo.
Wewe ameacha pochi lao hili hapa. Ameacha pochi lao. Wachukueni pochi lenu ulimtetea lawama. Oya.
Linawasha.
Chukueni pochi lenu msituletee lawama.
La bado nimeacha nani?
Nini?
Subiri.
Nini achukua?
Umesikia wewe baba ulionishika? Umesikia wewe?
Nendeni.
Wewe baba wewe. Wewe umeharibu
Wewe.
Mtoto amelisi kwako, mnamharibu mtoto.
Sisi ni malaya au sio ni malaya?
Huna cha kunifanya. Wewe Msukuma mimi Muha.
Nendeni, acha acha
Yaani wewe Msukuma mimi mwenyewe Muha, huna cha kunifanya.
Acha aende.
Utanifanya nini wewe?
Hamna uchawi wala chochote mnacholingia hapa.
Uchawi gani?